Nimekuja kushiriki kumsindikiza rafiki yangu mdogo wangu mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Longido katika shukrani yake kwa Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya uongozi aliyoipata. Kwanza kabisa katika mkoa wetu wa Arusha tumetengeneza umoja wetu wa wenyeviti. Kwa hiyo kitu kimoja ni katika kukijenga Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Arusha. Kwanza, jambo la kwanza tunahakikisha kwamba tunakwenda na rais wetu ambaye ni mwenyekiti wetu wa CCM wa taifa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hilo ndio la kwanza, halina ubishi. Leo mpaka kesho tunaimba hivyo. Na tunampongeza na tutaendelea kushirikiana naye katika mambo mazuri aliyofanya ndani ya serikali na ndani ya chama chetu. Jambo la pili, tunataka kuendeleza mshikamano huu wa viongozi. Shida ya mwenyekiti wa Longido ni shida ya mwenyekiti wa Arusha mjini. Shida ya mwenyekiti wa Arusha mjini ni shida ya mwenyekiti wa Meru, shida ya mwenyekiti wa Arusha DC, shida ya mwenyekiti wa Monduli, shida ya mwenyekiti wa Karatu. Tunataka kwa kitu kimoja tusaidiane katika kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Arusha unaimarika vizuri sana. Nilichokisema kanisani hapa nilisema kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Sisi viongozi ni nuru ya ulimwengu. Waumini pia ni nuru ya ulimwengu. Kazi ya nuru unaifahamu ndugu mwandishi wa habari. Haina haja kuelezwa taratibu. Ndivyo nilivyosema kanisani na nitaendelea kusema kwamba sisi viongozi ni nuru ya ulimwengu na viongozi wetu kwa ujumla ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya serikali ni nuru ya ulimwengu ambayo inaangaza usiku na mchana na kuona mambo mengine ambayo hauwezi kuona katika jicho la kawaida.
Siku ya kwanza kufika ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Longido, nilienda pia nikawa nimewaita watumishi, nikaenda mbele za Mungu kumuomba Mungu siku hiyo, lakini nia yangu ili yale niliyoahidi wana CCM nitaka nifanye kwa kipindi cha miaka 5 katika wilaya yetu ya Longido, Mungu anisaidie na aniongoze niweze kuwatimizia wana CCM yale malengo ambayo nimeahidi na ya zile ambazo nimewaahidi mbele yao siku ya uchaguzi kwamba mkinipa ridhaa hii nitafanya hiki. Lakini siku hii ya leo nilisema pia ni lazima nitembee nifanye ziara ya kufika kata hadi kata kuwatembelea wana CCM na kuwasikiliza kero yao na changamoto zao. Lakini nikasema kabla sijaenda mbele kufanya ziara hiyo, nije mbele ya Mungu kumshukuru kwa kile ambacho nilimuomba nisaidie na amenisaidia, na ndio maana niko hapa leo kanisani kumshukuru Mungu kwa kunisaidia, lakini ili aanze na mimi pala ambapo nitaanza ziara ya wilaya ya Longido kwenda kusikiliza kero na matatizo ya wana CCM, Mungu ndiye pia aweze kuniongoza katika majukumu hayo. Juzi tumefanya ziara na mbunge wa jimbo na naibu waziri wa madini tarafa ya Ketumbeine, lakini tumekutana na changamoto kubwa sana kwa wafugaji. Kwanza njia kubwa kwa wananchi, lakini pia mifugo wanakufa. Tulifika kata moja tukakutana boma moja, mzee mmoja amepoteza ng'ombe 170. Tukakutana na changamoto hiyo, hasa pia mimi nafasi yangu pia kuishauri serikali yangu iliyotokana na Chama cha Mapinduzi watafute namna ya kuwasaidia wale wananchi, kwa mfano wapate mahindi za bei nafuu ili kuweza kuwanusuru wale wafugaji, kwa sababu zile mifugo hazihusiki sasa hivi. Kwa hiyo hata ukikutana na mfugaji mwenye ng'ombe 100, mwenye 1000 hazina thamani sasa hivi. Kwa hiyo kuuza na kupata chakula hazina thamani. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa CCM wilaya ya Longido ni kuiomba serikali na kushauri serikali tafute mahindi za bei nafuu kwa ajili ya wafugaji.
Swala la ukame kwa maana ya maeneo haya ya kifugaji, kwa kweli hali imekuwa ni tete kidogo, lakini ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, hali imekuwa mbaya sana. Kwa hivyo kama jamii ya kifugaji tunahitaji kukaa pamoja na serikali, hasa pia chama, tukiishauri serikali iweze kuwa na jicho la huruma na namna ya kuhakikisha kwamba majanga haya yasijirudie, ijapo tunafahamu ni hali ambayo ni ya kimungu, hakuna mtu anayaleta, lakini basi inapotokea tuichukue kama changamoto, kwa sababu kwa kweli hali ni mbaya, mifugo inakufa, watu hawana maji, sio watoto shuleni, hali ni mbaya. Lakini kwa sababu ninaijua kwamba kama chama tunaishauri serikali, tutaendelea kuweka msisitizo kwenye kuishauri serikali ili kwamba waweze kuwa na jicho la karibu sana kwa hali hii ya hewa ambayo ni tishio kwa kila mtu.
Kwa hivyo ndio tunaweza tukashauri hivyo kwamba tuweze kupata majawabu ya kudumu kwa tatizo hili la kiu.
Tumekuja kwenye ibada ya shukrani ya mwenyekiti wetu mpya wa chama wa wilaya ya Longido. Mimi ni mbunge wa Monduli. Monduli na Longido tuna historia ya muda mrefu sana. Monduli iligawanywa ndio ikatokea Longido. Kwa hiyo hawa ni wenzetu, tunashirikiana nao kwa mengi. Tumekuja leo kwa ajili ya ibada ya shukrani, lakini pia ni watu ambao kwa sasa hivi kipindi hiki kigumu tunapita pamoja kwenye ukame, ukame ambao umekuwa mkubwa sana kwa maeneo yetu ya Longido na Monduli. Kwa hiyo tunapokuja kumshukuru Mungu, basi pia tunabadilishana mawazo jinsi gani ya kuwasaidia wananchi wetu kwenye janga hili kubwa la ukame la sasa hivi. Janga la ukame nimeongea juzi kwamba ni muhimu sasa tujadili mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi ni jambo kubwa sana. Tumeyategemea mabwawa yetu kwa miaka mingi, lakini mabwawa hayana maji, lakini pia miti, hatuna miti ya kutosha, kwa hiyo mvua nazo zimekuwa chache. Kwa hiyo ni muda mwafaka sasa kujadili mabadiliko ya tabia nchi. Serikali ina mkono wake, ndio tutajitahidi kuleta maji ya bomba, lakini bado na sisi tuna wajibu wetu kama wananchi na kama viongozi kujitahidi sana kuhakikisha vyanzo vyetu vya maji tunavilinda vizuri na miti yetu inakuwa salama, mazingira kwa salama kwa ajili ya mvua tunazohitaji. Kuhusu wafugaji, ni rahisi sana kumwambia mfugaji apunguze mifugo. Hiyo ni lugha rahisi ambayo viongozi tunakimbilia kusema, lakini nadhani tunahitaji kumpa mafundisho zaidi jinsi ya kuishi na mifugo ambayo anayo. Mifugo mingi kweli sio sawa sawa, lakini hatuwezi kumwambia mtu ghafla apunguze mifugo yake kwa sababu ndo akaunti yake hiyo, na hajui njia nyingine ya kuishi zaidi ya mifugo yake hiyo. Kwa hiyo ni jinsi ya kumfundisha kwa pamoja na mifugo hii, basi tunafanyaje kulinda mazingira, kulinda vyanzo vya maji, lakini pia na yeye pia ili awe salama na mifugo yake aendelee kuishi kama anavyoishi siku zote. Kwanza niwapongeze wote walioshinda kwenye Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi ni kweli umeisha, sasa tuna wiki mbili tatu, na umeisha sehemu nyingi za mkoa wa Arusha, umeisha vizuri. Na leo wameonyesha umoja mzuri sana kwamba tumekuja ibada ya shukrani, lakini wenyeviti karibu wa wilaya zote wamekusanyika leo Longido. Hii ni umoja mzuri, ni uimara wa Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo inapendeza, turudishe heshima ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha.